Kipaumbele hicho kinamaanisha tumepewa nafasi nyingi za ushiriki, lakini pia tumepewa punguzo katika ada ya ushiriki. Maonyesho haya kwa mwaka huu yanafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6, na sisi kama Isana Travel and Tours ndio waratibu wa maonyesho haya kwa hapa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Kuna ada ya ushiriki kutegemea na namna ambavyo mshiriki atapenda kushiriki. Kuna ada ya ushiriki kwa maana ya kununua meza, ambayo meza utakuwa umekaa kwenye tent, ambayo utakuwa umepewa na kiti, umepewa na facility zote. Hiyo utalipa dola 990 kama ada ya ushiriki. Lakini pia kama alivyoelezea Dr. Susan, maonyesho haya pia yanatoa nafasi ya wafanyabiashara kufanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo kuna category ambayo inaitwa bazaar, ambako utalipia dola 499 kama ada ya ushiriki. Lakini kuachana na hayo pia sisi kama Isana Travel and Tours tuna mazungumzo na mashirika ya ndege ambayo yanapeleka watu Ujerumani, na tuna bei ya punguzo za tiketi ya ndege ambayo tunatarajia kupata tiketi kwa kiwango kisichozidi dola 1,000 ambao watakuja kuonesha kazi zao za sanaa kule. Kwa hiyo tutakuwa na grupu kubwa la wasanii. Lakini pia sisi tunasisitiza sana washiriki kwa maana ya watu wanaotaka kuja kuonesha biashara. Una biashara yote ya ubunifu, una asali unauza, una pilipili unauza, una nguo umezitengeneza unauza. Hii ndo sehemu rasmi ya kwenda kuonesha bidhaa zako kwa mataifa ya Ulaya. Wenzetu kule wanapenda kununua kitu kulingana na reference. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa thamani ya kitu. Na wao wanapenda sana vitu vya kutoka hasa bara hili la Afrika na Tanzania kwa upekee wake. Kwa hiyo niendelee kusisitiza zaidi Watanzania tukamatie hii fursa, twende Ujerumani, tukaoneshe biashara zetu, twende tukakutana na wafanyabiashara wengine Ujerumani, twende tukatengeneze mahusiano ya kibiashara ambayo hayo mwisho wa siku yatanyanyua biashara zetu na uchumi wetu wa Tanzania kwa ujumla.
Mambo vipi? Salaam alaikum.
Can you use the long mic?
It's too much? This one?
No, no need. Just speak.
Okay, all right.
Go ahead.
So, good morning. My name is Dr. Susan Tata. I am originally, from my heritage, I come from Cameroon, Southern Cameroons, and I'm a diaspora in Germany for the past 27 years. So I'm also the host and founder of Pan-African Daily TV. Pan-African Daily TV is a social media platform that we created to promote Africans by Africans for Africans. So it's purely a Pan-African daily media operating on YouTube. You can find us there and Facebook. I'm very happy to be here today. I mean, the joy that I have in me, I cannot express being here in Dar es Salaam, because that's the dream of every person in the world to visit Tanzania, Zanzibar, Africa. So the purpose of us coming here today is I am coming to take all of you to go to Germany, to go to Europe, to promote all our talents, our know-how, our skills during this expo. I want to thank all of you for coming to be able to share the good story of Tanzania, to be able to share the good story of Africa through this media session. I also want to thank my brother, whom I call our partner, Isana Travel and Tours, for giving us the platform to be able to open the doors for Tanzania during this German Pan-African Expo and Festival. I also want to thank our brother here who actually saw the vision and said, "This is a good thing to do. We have to take Tanzania up out there to the global platform." And so he's also here to advise participants and exhibitors how to put their visas in order so that nobody misses this opportunity. But last of all, I also want to thank my exhibitors. We have a lot of exhibitors that have been here at the German Expo and Festival in Germany since 2014. They have been coming to the exhibition, and so they can say a lot about it.
Now, what is Pan-African or Germany Pan-African Expo and Festival? As you can see, if you look from the logo, you have two different entities, just like you can see up there. So we started as a festival, Africa Festival, Tübingen, as a cultural festival since 2007. And now, after promoting for more than 20 years, we decided now to marry the baby, which is the German Pan-African Expo. Now, what is the difference? The difference of the Africa Festival was a cultural platform where we open up the door gates for culture of Africa. And now the exhibition is coming through the expo. So we're building and building a partnership with these two big platforms. Now, I want to start by just saying something very short about Africa. The media, particularly you, is very important to the development of what you want to see in Africa. And that's why our organization is called the Africa We Want. Being in the diaspora for long, it is difficult to see a positive image of Africa in Europe. It is either we are hungry people, we are corrupt people, we have wars and disasters and everything. So we came up after my studies in Germany with this platform because I thought Germans don't have information, correct information about Africa.